Yeah, what's up guys? I'm Samuel. Karibuni tena. This is my show and I would like to welcome you again. We normally talk about different issues which affect the society in general. Na leo ningependa tumulike hii story ya Hustler Fund. Kama mnavyojua, jana Rezo alifungua hii kitu officially. Na nikiangalia hapa manzee kwa internet wana headlines most zinasema in less than 12 hours Wakenya wenyewe nao kukopa manzee wameborrow more than 400 million, ha? So ningependa tumulike hii story hivi kidogo tu, ha? Like some few minutes so we just to think about it, huh? Okay, number one, kama una haja ya pesa, like you don't have something to do with money like business or an investment, tafadhali wachana na hii pesa. Hii pesa ni ya kurudishwa, ni mkopo, sio grant na sio fund. Hakuna haja unachukua pesa na tayari uko na Fuliza, ikifika wakati wa kulipa ni shi. So Kenyans, let's be cautious, eh? We just take this money or borrow this money with the intention of investing it in a business, and then after that you can come back and you can borrow more, okay? Kuna haja ujiongeze deni na deni. It's so hard. So it's so hard for us to come out of this debt, huh? So kindly, kama hauna haja na Hustler Fund, hauna plan, a business plan, hata kama ni 500, mbona uongeze deni juu ya deni nyingine, pengine uko na Fuliza. Najua watu wengine saizi wanachukua hii pesa wanaenda wanapitia huko Sabina Joy huko kijijini huko hivyo wana drink. It's not necessary, it's not worth it. Just borrow the money, use it wisely, return it back on time. If you want, you can borrow more. I hope it may make sense hapo. Adios, hadi next time, huh?